Njia yako inapaswa kuwa njia ya utakatifu, na njia hiyo wenye dhambi hawawezi kupita. Njia ya utakatifu ni njia ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Na tukasema unapoongelea neno njia, maana yake inaweza ikawa kwanza ni mbinu ama maarifa, namna unavyotenda, unavyofikiri, unavyofanya kazi, unavyofanya biashara. Lakini ni njia ambayo unaifahamu kama barabara, kwamba upite hapa ili ufanikiwe, uweke biashara yako Boko au uende Bagamoyo, uwe Ununio ama uende Manzese. Unapita wapi kufika katika hatima yako? Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema ikiwa utapita kwenye njia hiyo, hakutakuwa na simba, hakutakuwa na vikwazo, hakutakuwa na dubu, hakutakuwa na uharibifu. Mwaka huu ni mwaka wa Roho, na kama tunasema tunataka Bwana atende yale ambayo hayategemewi na watu wa dunia, yale ambayo hayawezekani na watu wa dunia, lazima tuenende katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi usipendezwe tu ya kwamba unaingia na kutoka kanisani. Pendezwa na kwamba unaweza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Pendezwa na kwamba una nguvu ndani yako, nguvu juu ya nguvu za giza, mamlaka ya kutamka juu ya magonjwa, uwezo wa kung'oa kila pando la ibilisi, funguo za kufungua kila mlango uliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye hatendi dhambi ni mwana wa Mungu. Na Paulo anaandika katika Wagalatia 3:29, ikiwa ninyi ni wa Kristo, basi ni warithi pamoja naye, ni warithi wa ahadi ambazo Mungu alimwahidia Ibrahim na Isaka na Yakobo. Ikiwa kama Bwana ndiye aliumba mbingu na nchi, naam ndivyo ilivyo kila unachokiona. Hagai anasema katika 2:8 ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Yeye atajaliza, ataachilia sehemu ya vitu vingi alivyo navyo, kama ambavyo baba hataweza kumnyima mtoto chochote na huachia wanawe urithi, ndivyo Mungu ambavyo anaweza akafanya mambo makubwa katika maisha yako. Tuliona jana ya kwamba unapookoka na kuenenda sawasawa na neno la Mungu, watu watakuona mjinga. Acha dunia ikuone mjinga. Acha wasomi wadhani wamesoma, lakini usomi wao pasipokuwa na Roho Mtakatifu hauwapeleki popote. Wataishi miaka 50, miaka 80, watatoweka na watashangaa baada ya miaka hiyo. Watajiuliza, ilikuwaje nimeitwa profesa, nilikuwa daktari, nilikuwa tajiri, alafu sikuweza kujua kitu kidogo hiki nilichokuwa nikielezwa kila wakati, na sasa nimepotea. Ongozwa na Roho, mwombe Bwana. Yoeli akaandika akasema, Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote, wa kabila zote, wa mataifa yote, wa rangi zote. Yeye habagui. Na mitume wakashangaa pale Petro alipowaambia, na Samaria wananena, na Samaria wameokoka. Haleluya.